Bwana, mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu wakati napata hii habari kweli ndo nilikuwa niko kwenye mishemishe za kuoa kama mnavyojua. Mambo ni mengi, sijatulia, lakini kwa sababu mimi ni shabiki wa NANDY na hata hivyo yeye mwenyewe anajua pia. Mara nyingi wanashabikia sana ngoma zake na nini, kwa hiyo niliposikia kuna jambo kama hili nikatamani kushiriki na ndio maana leo niko hapa. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba mimi sina haja ya kujielezea kwa chochote kile, yani sio kwa kuimba, sio kwa kufanya show, yani mimi ni biashara ambayo imekamilika. Kwa hiyo kikubwa tu wana Kigoma wasubiri burudani. Mimi nipo, nitaingia pale na nitafanya mabala yangu kwa sababu magoma ni mengi. Muona, nishukuru kupata hii nafasi na nikija hiyo siku nitafanya kama ninavyofanyaga jamani, na kikubwa tu niombe wana Kigoma kwamba hiyo siku wanapokuja kwenye show waje na vidaleki, kwa sababu vidaleki vitakuwa ni vingi na NANDY ataimba singeli sana, yani tutaimba naye sana singeli NANDY. Kwa hiyo waje wana Kigoma kwa wingi pale, au sio bwana? Mimi nawapenda sana, naomba niseme karibuni katika hiyo siku ya hilo tukio
Mimi hapa nimesimama kama host, lakini kazi yangu unaijua. Na hiyo ndio ambayo inaniweka hapa mjini. Kuna watu hapo wengine wanajiuliza kwamba sasa Dulla, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunamwona Dulla yuko upande ule pale. WCB sana, watu wengine wanaisikia hata kama Dulla kama kasajiliwa WCB.
kabisa.
Lakini ndio hivyo kama wengine wanavyojua kwamba hajasajiliwa. Watu wengine watakuwa wanajiuliza imekuwaje tena Dulla jamani na Festival? Kati kama anaonekanaga yuko sana kule.
Mimi kwa upande wangu labda niseme kitu kimoja, kitu ambacho watu hawajuagi. Mimi bwana, mimi ni msanii na yes, na ninaposema ni msanii ambaye mimi sijasainiwa WCB. WCB ni familia kama ilivyokuwa familia yangu ya NANDY sivyo, na familia yangu ya nyumbani na familia nyingine. Kwa hiyo sioni tatizo lolote, kwa sababu hiki ninachokifanya ni kuwapa burudani mashabiki zangu. Mashabiki zangu mimi hata wakinihitaji upande wa Alikiba, wakinihitaji upande wa Harmonize, wakinihitaji upande wote, mimi nitaenda kuimba nao na kucheza nao, kwa sababu ndo sehemu ya maisha yangu, ndo sehemu ya muziki wangu. Kwa hiyo Wamigal inabidi uelewe hivyo. Basi wanangu mnifungue niondoke, mimi nichasema sijui chochote. Kuna verse moja bwana inasemaje ile verse ile? Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji, japo nandika penda ila nenga sio muoaji.
Wewe utaharibu biashara wewe.
Baba Levo bwana, ile nyimbo bwana mimi naipendaga sana, unajua. Tuimbe verse ya kwanza, verse ya pili mnataka? Ya pili eh? Sawa, tasema yote ila kwanza weka sira chini. Yani kusema kweli majizo na chibua wapendani. Mimi nasema kweli nyi msije kuniua. Hebu kwanza nilegeze kamba. Akusema kweli kiba kuimba najua. Na uchebe bado mshamba. Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji. Japo nandika penda ila nenga sio muoaji. Basi nasema ya mwisho msiniazibu, Ruby bado anampenda kusana napata tabu. Nasema ya mwisho msiniazibu, hasira zako ndesala ila Paula kwa sababu. Basi Kigoma mnifungue niondoke.
We. Bwana harusi wa moto sana, mambo ya honeymoon hayo. Huyo alikuwa ni Dulla Makabila, lakini waandishi wa habari mtazipata zaidi kwa interview za pembeni, mengi kutoka kwa Dulla na kuhusiana na
Halo, weka pause wewe DJ, unakuwa na kielele sana. All in all, ukiona mtu anavuruga vuruga hapa ni NANDY mwenyewe yuko anatupa mapombe. Amemwaga mahene. Au sio bwana? Hennessy ni nyingi kama kwa Fred Vunja Bei. Yeah.
Chawa karudi.
Sema unachokisema ndugu yangu. Nawe dada unakuwa na maswali, shika mic uliza maswali niende zangu nikanywe pombe kabla Moko hajahamisha glass.
Kuna take away pale.
No.
Kigoma ni nyumbani. It has been there as D1.
Yeah. Yes.
Unarudi nyumbani kuwapa burudani kupitia NANDY Festival.
Yeah.
Kitu gani special unarudi nacho nyumbani baada ya kupotea kidogo?
Kwanza nikwambie wazi kabisa, moja kati ya vitu ambavyo NANDY amejichanganya ni kunipa show Kigoma, alafu inafanyikia katika uwanja wa Mwanga Community Center, sehemu ambapo nimezaliwa, nimekulia na nimekuwa diwani. Huo uwanja mimi ndo nilikuwa nafanya kazi ya kuurekebisha.
Ah, we.
So sasa kama unabishana na mimi, tunaenda Kigoma utajionea mwenyewe. Kwa hiyo show imepelekwa kwenye barazani kwangu kabisa Mwanga Kaskazini, au sio bana? Lakini pili, namshukuru sana NANDY kwa kuniweka kwenye listi namba moja. Moja kati ya wasanii ambao waliwataja namba moja kabisa akasema ni Baba Levo. Hiyo ni heshima kubwa, na mimi unajua ni chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Nikaona sasa huyu NANDY anataka kunifukuzisha kazi, kuniingiza kwenye shida huyu. Nikaenda kumhoji Diamond Platnumz kwamba bana, nimepewa nafasi ya kwenda kuperform kwenye NANDY Festival na NANDY pamoja na meneja wake Moko. So unasemaje kiongozi, hii hela hii? Diamond akaniambia Baba Levo, nakupa mikono yangu yote miwili baraka, nenda kafanye show na hakikisha una perform katika kiwango cha juu kabisa ili usije ukaangusha brand. So baraka zote 100% kutoka kwa Diamond Platnumz nimepata.
Alright.
Kwa NANDY sasa nimemwambia Diamond utanipa show 10, ukizipunguza utakuwa unaonekana nifukuzwe kazi, nimepeka taarifa za uongo kwa Diamond.
Umemaanisha umemwambia NANDY.
Ehe.
Okay, so tulikuwa tunaongea na NANDY kwa sababu ushatuambia na umetuhakikishia mbele ya vyombo vya habari kwamba pale Mwanga ni kwako.
Yeah. Yes.
Bajeti ya hotel NANDY achana nayo.
Alafu unakuwa unaingiliaga sana vitu wewe.
Alright, naomba
Nyumbani Kigoma ni nyumbani. This is a business. We can talk English. Why? Mimi sio kama ndugu yako H Baba ameulizwa bwana umeishia la ngapi? Akaanza kuelezea mambo eti amesomea sanaa ya muziki.
Please, Baba Levo.
Ni Bagamoyo au ni wapi? Lazima tuongee vitu ambavyo vinaendana na dunia. Au sio bwana?
Sawa.
Mwijaku aliulizwa atoe kadi ya gari, akaenda kutoa vyeti vya shule nini? Vyeti vya hospitali.
Sawa, Baba Levo, tunaenda Kigoma na wewe ni mwenyeji wetu wote, timu nzima tutakwenda Kigoma.
Yeah. Yes indeed.
Nakupasua. Kwa sababu hiyo sasa, uhakikishie wakazi wa Kigoma ujio wa timu nzima NANDY Festival na performances zitakavyokuwa.
Yeah.
Tafadhali.
Kwa kifupi ni kwamba watu wangu wa Kigoma K-Town wananijua shughuli yangu, uwezo wangu na kila kitu. Yaani Kigoma hatuwezi kuhadisiana, hata mjikusanye muwe 100, lazima nitanyoosha kidole katika mji wangu, au sio bana? So NANDY amejipanga na mahela na kila kitu, wasanii ni wengi, au sio bana, pamoja na wasanii wa kuperform pamoja na models kutoka Bongo Movie na kila kitu. Kwa hiyo watu wa Kigoma wale mahandsome, jiandaeni kung'oa, au sio bana? Watoto wazuri jiandaeni kung'olewa. That is a business, au sio bana? Watoto waolewe waje Dar es Salaam. Umekalia Kigoma kila siku utoki.
Thank you so much Baba Levo, tunaomba kidogo.
Ndio umemaliza na maswali yamekuwa ni machache.
Ulikuwa unataka nini? Si unawahi mahene hene.
Eh?
Mengine waandishi wa habari wapo, watakupa time ya kupiga story, mimi naye bado tupo.
Okay.
Wana maswali mengi sana. Tafadhali.
Sawa, all in all, I'm happy. I'm happy for that. NANDY nashukuru kwa hizo hela alizoninipa NANDY zimenisaidia. Nimeenda kulipa kuongezea katika hela za ada za watoto. Naomba unipe hela zote za show zilizobakia, usije ukanigeuka katikati.
Kwa mshahara wako hautoshi kulipa ada za watoto wako, unataka kusema?
Mshahara na wanawake wako 7 wote unawahudumia, unawahudumiaga wewe? Mbona unataka kuingilia katika maisha?
Asante.
Yeah.
Na tunajua.